Uimamu na Umaamuma. Ni mara nyingi watu kutofautiana juu ya anayefaa zaidi kuwa imamu. Nalo ni jambo lililokubaliwa na wanavyoni kwa kusema kuwa anayefaa zaidi ni msomi wa kitabu cha Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yani Qur'an, kisha ni mjuzi zaidi wa Sunna, kisha ni aliyetangulia kugura, yani kutoka nchi ya ukafiri kwenda kwenye nchi ya Uislamu. Na ikiwa hakuna kugura, basi ni aliyetangulia kutubia na kuyagura maasia. Kisha inafuatia mazingatio ya miaka. Iwapo watalingana sawa katika hayo yaliyotangulia, kutokana na utaratibu huo yamethubutu kwa neno lake Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, atawaongoza watu kwa uimamu msomi wao zaidi wa kitabu cha Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yani Qur'an. Iwapo watakapokuwa sawa katika usomi, basi ni yule mjuzi zaidi wa sunna. Iwapo wako sawa katika ujuzi wa sunna, basi ni yule aliyewatangulia kugura, na iwapo watakapokuwa sawa katika kugura, basi ni yule aliyewatangulia katika kuingia kwenye Uislamu. Iwapo msikitini kuna imamu rasmi au imamu akawa ni mwenye nyumba ambayo swala ya jamaa inasimamishwa, au pakakuwepo kiongozi, basi yeye atatangulizwa kuliko mwingine kwa kauli ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye. Na mtu asiwe imamu wa kiongozi wake, na asikae mtu aliyekaribishwa katika nyumba aliyokaribishwa isipokuwa kwa ruhusa yake. Na maamuma akiwa ni mmoja, lililo sunna ni asimame kuliani kwa imamu na awe karibu yake. Hii ni kwa hadithi iliyopokewa na Ibn Abbas radhiallahu anhu kuwa alisema, niliswali nyuma ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, usiku mmoja, nikasimama upande wa kushoto. Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, akashika kichwa changu kwa nyuma yangu akaniweka upande wake wa kulia. Ama jamaa ikiwa ni watu wawili au zaidi, imamu atasimama mbele yao katikati ya safu. Na hadithi ya Jabir na Jabbar, radhi za Mola ziwe nao, kwamba mmoja wao alisimama kuliani kwa Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, na mwingine kushotoni kwake. Akasema Jabir, Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, akatushika mikono yetu pamoja na akatusukuma mpaka akatusimamisha nyuma yake. Lakini kuhusu wanawake mambo ni tofauti. Wao wakiswali kwa jamaa, sunna ni kwamba imamu wao atasimama katikati ya safu na hata watangulia. Vile vile mwanamke atasimama nyuma ya mwanamume iwapo atakuwa imamu wake, na akiswali pamoja na wanaume basi atasimama nyuma ya safu za wanaume. Huyu hapa ni Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, anasema, bora wa safu za wanawake ni zile za mwanzo na mbaya ni safu za mwisho. Na miongoni mwa masuala yaliyokubaliwa na wanavyoni ni kuwa haifai kwa mtu aliye nyumbani kwake kumfuata imamu kupitia kusikia kwa vipaza sauti au kupitia kusikia idhaa, lakini inafaa kwa aliye nje ya msikiti ziwapo safu zimeshikana. Kadhalika inasihi iwapo maamuma watakuwa kwenye sakafu ya msikiti au sehemu ya chini ya msikiti. Na miongoni mwa maswala yanayoulizwa sana na wenye kuswali ni kule kumfuata anayeswali faradhi kwa mwenye kuswali sunna au kinyume chake, na yote mawili yanafaa. Kwa mfano, yafaa kwa anayeswali Isha kumfuata imamu anayeswali tarawih, na kinyume chake inasihi pia. Muadh, radhi za Mola ziwe naye, alikuwa akiswali pamoja na Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, kisha akiwajia watu wake akiwaswalisha. Inatakikana kwa maamuma kumfuata imamu wake, nako ni kufanya kitendo cha swala punde tu baada ya imamu wake kufanya. Kwa kauli ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, imamu amewekwa ili afuatwe. Akileta takbir, leteni takbir, na akirukuu, rukuuni, na akisujudu, mnasujudu. Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, alitilia nguvu haramu wa kumtangulia imamu kwa kusema, hauogopi mmoja wenu anapoinua kichwa chake kabla ya imamu, Mwenyezi Mungu amgeuze kichwa chake kiwe kichwa cha punda, au azigeuze sura zake ziwe sura za punda. Lakini onyo hili halimpati yule aliyemtangulia imamu wake kwa kusahau.
isipokuwa ni juu yake arudi amfuate imamu wake. Na imamu anatakiwa ajitulize baina takbir na kisomo kwa ajili ya dua ya ufunguzi. Na ikuthubutu katika sunna kinyamazo cha imamu baina ya suratul Fatiha na kusoma sura nyingine, na maamuma atasoma Fatiha katika kinyamazo cha imamu anaposoma suratul Fatiha, na pia atanyamaza baada ya kumaliza kisomo kabla ya kurukuu. Na Muislamu akipitiwa na swala na ataka kuilipa, basi atasoma kwa sauti katika swala za kusoma sura kwa sauti, japokuwa ni mchana, kama vile lao apitwa na swala ya alfajiri na akaamka kuiswali kabla ya dhuhuri. Vile vile atasoma kwa siri katika swala za kusoma kwa siri, japokuwa ni usiku. Kama vile lau apitwa na swala ya alasiri na akailipa baada ya magharibi, basi atasoma kwa siri. Ama swala ya sunna imesuniwa kusomwa kwa siri, isipokuwa swala ambayo kuna dalili ya kusomwa kwa sauti kama vile swala ya tarawih na swala ya sunna ya kupatwa kwa jua na mwezi. Na miongoni mwa usahali wa sheria ni kuwa imekubali usahihi wa swala ya mwenye kukaa katika swala za sunna, yani nafila, ila thawabu zake zitakuwa ni nusu ya thawabu ya mwenye kuswali kwa kusimama, kwa kauli ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye. Akiswali kwa kusimama ni bora zaidi, na mwenye kuswali kwa kukaa ana nusu ya thawabu za mwenye kusimama, na mwenye kuswali kwa kulala ana nusu ya thawabu za mwenye kuswali kwa kukaa. Lakini katika swala ya faradhi haisihi swala ya mwenye kuketi iwapo anaweza kusimama. Ama Muislamu akiwa ni miongoni mwa watu wenye udhuru na kwa hiyo akaswali kwa kuketi, basi atapata thawabu zake kamili kwa kauli ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye. Mja anapokuwa mgonjwa au safarini, ataandikiwa thawabu za vitendo kama vile alivyokuwa akivifanya katika hali ya ukazi na uzima wake. Miongoni mwa maswala yanayotokea ni watu kuswali nyuma ya mtu aliyetukiwa na tukio la kumkosesha tohara. Swala hii haisihi isipokuwa awapo hakujua tukio hilo ila baada ya kumalizika swala, na katika hali hii swala ya maamuma ni sahihi na ni juu ya imamu kurudia swala yake. Maamuma akimkuta imamu katika rukuu, basi atakuwa ameipata rakaa kwa kauli ya Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Mwenye kuipata rukuu basi ameipata rakaa.